وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. Leo tunaanza sura ya saba, Suratul A'raf. Ina aya 206. Maelezo yake kwa ufupi, Suratul A'rafi min atwali suwari al-makkiyya. Suratul A'rafi iliteremshwa Makka na ni miongoni mwa sura ndefu zilizoteremshwa Makka. Wa hiya awwalu suratin aradat litafsili fi qasas al-anbiya, na hii ndiyo sura ya mwanzo iliyozungumza kwa mchanganuo visa vya manabii. Wa muhimmatuha kamuhimmati suwari al-makkiya, maudhui yake ni sawa na zile maudhui ya sura za Maka. Malengo ya aya zilizoteremshwa Maka ndiyo malengo ya aya za sura hii. Takriru usuli da'wati au tuqarriru usuli da'wati alislamiyya, inazungumzia kwa kukariri misingi ya da'wa ya Uislamu, misingi ya Uislamu min tauhidillahi jalla wa ala, kama kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika masala ya ibada, wa takriri alba'thi waljazai. Na misingi ya sura za Maka zilikuwa zinawakaririsha watu kuamini suala la kufufuliwa na kulipwa baada ya kufufuliwa kwa yale ambayo watu duniani walifanya. Wa takriri alwahyi warisala, na pia sura zilizoteremshwa Maka zilikuwa zinawakariria watu suala la wahi na utume, kwamba Allah huleta maagizo yake kwa kupitia mitume aliyowateua. Taaradat suratul karima fi badai ayatiha lilqurani alazim, aya zake za mwanzo sura hii inazungumzia habari ya Qur'ani tukufu, muujizata Muhammadin al-Khalida. Qur'ani tukufu ni miongoni mwa miujiza aliyopewa Mtume Muhammad. Yani hii Qur'ani yenyewe ni muujiza, tena muujiza wenyewe ni wa kudumu mpaka kitakuja kiyama. Waqarrarat anna hadha alqur'ana ni'matun min arrahmani, na pia aya hizi zimekariri kwamba hii Qur'ani ni neema kubwa katika neema za Allah mwingi wa rehma, ala linsaniyati jamia jamaa. Qur'ani ni neema kubwa ya Allah aliyoneemesha nayo wanadamu kwa ujumla wao, wanaopenda kuneemeka wananeemeka nayo.
Wanayoona haina maana ndo wanadharau mpaka siku ya kuja kuona hasara ya kutokuithamini. Fa'alaihim an yatamassaku bitawjihatihi, wanalazimika watu wanadamu. Fa'alaihim ni juu yao wanadamu, an yatamassaku bitawjihatihi, washikilie yale maelekezo yake, vile wanavyoelekezwa na Qur'ani, wathamini na wafanyie kazi. Wa irshadatihi, na miongozo yake inavyowaongoza Qur'ani, wanadamu wanapaswa wathamini mwongozo wake. Liyafuzu bisaadati daraini, wakifuata maelekezo na miongozo ya Qur'ani wanadamu watafuzu duniani na akhera. Qur'ani ina faida na watu kwenye dunia yao na ina faida na watu kwenye akhera yao pia. Walafat al-anzar ila ni'matin khalaqahum min abin wahidin. Qur'ani hii kwenye aya zake za mwanzo hii sura imewataka wanadamu wazingatie kwamba Allah amewaumba wote kutokana na mtu mmoja, baba mmoja, wote. Wa ila takrimi llahi lihadha an-nawi al-insani mumathalan fi abi al-bashari Adam alayhi salam. Alafu Allah kwenye sura hii amewaonyesha wanadamu wote ukarimu aliowafanyia ukarimu aliofanya Allah kwa aina hii mpya ya viumbe wanadamu kwa ujumla wao, kwa kupigiwa mfano kwa huyo baba yao ambaye wao wanadamu ndo wametokana na yeye, Adamu alayhi salam. Alladhi, neema na ukarimu ambao amemfanyia mwanadamu Allahu subhanahu wa ta'ala ni ile neema ambayo amara Allahu almalaikata bisujudi lah, Allah amemwamrisha malaika, amewaamrisha malaika wamsujudie Adam ambaye yeye ndo kabeba kizazi chake chote. Kwa hiyo heshima anayopewa baba inakuwa pia ni heshima kwa wanawe waliozalikana na yeye, hasa wanaomfuata, wanaomkubali. Thumma hadharat min kaidi shaitani dhalika aladuwi almutarabbis alladhi qa'ada ala tariqi nnasi. Alafu aya za sura hii zinawatahadharisha hawa wanadamu waliotukuzwa, inawatahadharisha dhidi ya vitimbi vya sheitani ambaye amewakalia wanadamu kwenye njia ya sawasawa, liyasuddahum anil huda, ili awapotoshe, awazuie kushika njia ya uongofu, wayubiduhum an khaliqihim. Na huyu shaitani amechukua tenda ya kuwatenganisha binadamu na muumba wao, wanadamu wawe mbali na kumtambua muumba wao. Hiyo ndo tenda ya shaitani aliyochukua. Kwa hiyo Allah ametutahadharisha kwenye sura hii tutambue kuwa kuna kiumbe huyu na tuutambue uadui wake kwetu na jinsi alivyokuwa hana nia njema nasi. Anapenda tuwe mbali na muumba wetu, tupotee ili tusipate yale mafanikio tuliyopangiwa kufikia. Waqad dhakara ta'ala qissata Adam maa Iblis. Kwenye sura hii Allah ametaja kisa cha Adam na Iblisi. Kulitokea tukio huko wakati Adam anaumbwa. Kwa hiyo tumesimuliwa mkasa baina yake na Iblisi. Wa khurujihi min aljanna, tumesimuliwa namna Adam alivyowekwa kwenye janna, alafu kwa sababu ya ushawishi wa Iblisi akatolewa. Wa hubutihi ila al-ardi, alipotolewa kwenye janna ambayo iko mbinguni akateremshwa katika hii ardhi. Kanamudhajin lisirai baina alkhairi washari, zoezi zima lililotokea kwa baba yetu Adam linatakiwa liwe ni kielelezo kwetu watoto wake, kwamba tunaishi kwenye mazingira ya msigano baina ya kheri na shari. Ukitaka kufanikiwa ujipinde kutafuta mafanikio, na ukizembea ukataka unafuu na urahisi utaishia kwenye shari.
Kwa sababu utakuwa unafata njia ya shaitani na hukutaka kufata njia ya Rahmani. Walhaqi walbatil, pia kisa cha baba yetu Adam na Iblis kinatupa sisi kielelezo cha kujua tofauti kati ya haki na batil. Wa bayani kaidi Iblisa li Adam wa dhurriyatihi, kisa hicho cha Adam kinatubainishia pia vitimbi vya Iblisi alivyomfanyia Adam na kizazi chake kwa ujumla. Katengeneza uadui Iblisi wa kudumu kuanzia Adamu mwenyewe na kila kitakachozalikana na Adamu. Walihadha, na kwa sababu hiyo, wajaha Allahu ila abnai Adam, Allah ameelekeza, amepeleka maelekezo yake kwa watoto wa Adam, kwa wana wa Adam, ndo sisi. Allah ametupa maelekezo baada an bayyana lahum adawata iblisa liabihim. Sisi watoto tumepewa maelekezo baada ya kujulishwa uadui wa Iblisa kwa baba yetu. Uadui wa Iblisi kwetu umeanza kwa yule baba yetu, halafu unashuka kwa kizazi mpaka kitakuja kiama. Ametuelekeza Allah uadui wa Iblisi kwetu arbaata nidaati, kwa kutuita mara nne. Katumia miito minne Allah kutuita sisi, ya bani Adam, ya bani Adam, ya bani Adam. Chini ya kila wito kuna maelekezo tumepewa, kuna tanbihi tunatanabaishwa. Mutataliyatan, wito huo umefuatana. Aya zinasema cha mwanzo wa aya, enyi wanadamu, enyi wanadamu, enyi wanadamu, mara nne. Biwasfi nubuwati li Adam, tumeitwa mara nne watoto wa Adam kwa wasifu wa baba yetu, Bani Adam, watoto wa Adam, kizazi cha Adam, tumenasibishwa na Adam. Allah ametuita hivyo mara nne. Wa huwa nidaun khasun, wito huu aliotuita humo Allah ni wito makhsusi. Bihadhihi sura, umekuja wito kwa sura hii ambayo unaonekana humu. Yuhadhiruhum biha min aduwihim, Allah amewaita wanadamu kwa wito huo kwamba ni wana wa Adam, akiwatahadharisha na adui wao ambaye ni Ibilisi, alladhi nashaa ala adawatihim min qadimi. Ibilisi ameanzisha uadui na wanadamu tangu huko mwanzo wa wanadamu, kamuanza huyo baba yao wenyewe. Min qadimi zamani, kuanzia zama za mwanzo huko. Hina waswasa liabihim, uadui wake ulianza pale alipomshawishi baba yao wanadamu ambaye ndo Adam mwenyewe, hata auqahu fi zallati walmukhalafati li amri llah, mpaka Ibilisi akafanikiwa kumpeleka Adam katika kuteleza, akafanya makosa ya kupinga au kukhalifu amri ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyosema, ya bani Adam la yaftinannakum shaitanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanziu anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima, mpaka mwisho wa maelezo hayo. Kama taaradat suratul karima, kama ambavyo pia imeelezea sura hii tukufu, limashhadin min almashahidi, tukio miongoni mwa matukio, alwaqiati yauma alqiyama, litakalotokea siku ya Kiyama. Mashhadul farqi thalatha, mashhadul firaqi thalatha, kuna tukio siku ya Kiyama ya watu kugawanyika makundi matatu. Wama yaduru bainahum min hiwaratin wa munadhara, Makundi haya matatu tumesimuliwa kwenye sura hii na kitakachojiri baina ya makundi haya katika mijadala na maongezi yatakayojiri baina ya hayo makundi matatu. Makundi yenyewe matatu yaliyotajwa kwenye sura hii, firqatul mu'minina ashabul janna, kuna kundi la waumini walioishi maisha ya imani sawasawa, wakafata taratibu zake, hawa ndo watakuwa watu wa peponi. Wa firqatul kafirin ashabun nari, kundi la pili ni kundi la makafiri ambao obviously watakuwa ni watu wa motoni. Wa firqatin thalithatin, na kuna kundi la tatu, lam yatahaddath anha alquran, lam yatahaddathu anha alquran illa fi hadhihi sura. Ili kundi la tatu Qur'ani nzima haijalitaja isipokuwa limo kwenye sura hii tu peke yake, ndo hao wanaitwa ashabul a'raf. Kuna kundi la watu wa peponi wakiondoka kwenye mauqif wanaenda zao peponi. Kuna kundi la watu wa motoni wakiondoka kwenye mauqifu alqiyama wanaenda zao motoni. Na kuna kundi la ashabul a'raf wamewekwa pending, shauri lao limeakhirishwa kidogo mpaka yasawazishwe haya mawili, la kulia na kushoto. Wa hiya alfirqatu allati summiyat bi ashabil a'rafi, hili ndo kundi ambalo kwenye sura hii pekee limetajwa, linaitwa ashabul a'raf, watu walio maeneo yaliyonyanyuka juu. Wasumiyat bismiha as-suratu, jina la kundi hilo ndilo ambalo limepewa sura hii, inaitwa Suratul A'raf. Mashhadun sawfa yashhaduhu al-alimu yawm al-ba'thi wal jazaa. Mashhadun sawfa yashhadu al-alam yawm al-ba'thi wal jazaa. Tukio hili ulimwengu wa wanadamu utalishuhudia siku watakapofufuliwa wanadamu na kulipwa kile ambacho duniani walifanya. Alal haqiqa, ili tukio sio kwamba ni simulizi tu ya hadithi ya kutunga, ni tukio la kweli litatokea, duna tamthilin wala takhyili, sio lugha ya kupigia mfano kisa cha kutunga tunafananisha hadithi hii na hadithi fulani. Hapana, exactly tukio hili litatokea. Kuna watu wamefanya vizuri duniani, wakishahesabiwa wanaenda zao peponi. Kuna watu wamefanya vibaya duniani, wakishahesabiwa wanaenda zao motoni. Kuna watu wengine baina baina, undefined, hawaeleweki. Allah atawaweka kwenye kundi hilo, shauri lao litamaliziwa mwisho. Na wala Allah humo hakutaja baadaye atawapeleka wapi, kulia, kushoto, au atawagawa wengine waende kulia, wengine kushoto, haikutajwa. Lakini tumepewa occasion hiyo, ni jambo ambalo litajiri siku hiyo. Tabayyana ma yakunu fihi min shamatati ahli alhaqi ashabul janna. Sura pia imetubainishia mambo yatakayojiri siku ya Kiyama. Miongoni mwa mambo yatakayojiri siku ya Kiyama ni shamatatu ahli alhaqi. Shamatatu maana yake sijui kwa Kiswahili tuitafsiri vipi, kama ni kuchongea au kuunga mkono, kuchochea kwamba huyu jamaa katiwa hatiani anastahiki. Kwa hiyo kule kusema anastahiki, ukamsakizia kwenye kustahiki, hiyo ndo shamata. Shamatatul aada, inawezekana wewe uko na jumuiya fulani, kundi fulani, jamii fulani, lakini kwenye kundi lako ukafanya kitu cha kuwapa maadui kicheko, wewe ukawa unatumiwa na maadui, unawaneemesha maadui dhidi ya watu wako. Bilmubtilaini, hawa ashabul janna watakuwa wana hicho kitu. Bilmubtilaini, watakuwa na hiyo shamatatul aada kwa makundi mawili yaliyofanya makosa.
Makafiri na hao ashabul a'rafi. Ashabu nari ambao ndo makafiri, wayantaliqu sauta ului wayantaliqu sautun alawi yastajillu alaihim al-la'na, yastahillu alaihim al-la'na, wayantaliqu sautun alawi liyusajjil alaihim al-la'nata wat-tarda wal-hirmana. Watatamka ashabul janna maneno kwa sauti ya juu kabisa ya kusema kwamba hawa waliokosea wanastahiki laana ya Allah, wanastahiki laana ya Allah, walicholipwa ni saizi yao. Mtu unaweza ukawa una huruma na ukamfanyia mtu huruma kwa kiwango ambacho baada ya kumhurumia sana, kumtetea sana, kumwokoa kwenye mengi, halafu wewe uliyehangaika kumtetea, kumkinga, kumwokoa, mwisho wake akaja akakufanyia na wewe ubaya. Sasa baada ya mtu uliyemtetea sana kukufanyia ubaya, siku ikitokezea limemfika la kumfika, ile huruma na mapenzi yote uliokuwa nayo huwa yanaruka, ukasema anastahiki kilichotokea saizi yake. E bwana, twende ukamsaidie, mie sendi. Si mnafahamu mfano haya? Kwa hiyo waumini, watu wa peponi, watakuja kusema waliokosea yaliyowakuta yanastahiki yawakute. Waqad daraba baina alfariqaini waqad duriba baina alfariqaini bihijabin wa waqafa alayhi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum, patawekwa kizuizi. Kati ya hicho kizuizi kuna eneo la mnyanyuko. Kwenye eneo la mnyanyuko ndo watakaa hao watu waliowekwa kwenye mnyanyuko, ashabul arafi. Watu hao watakuwa wanaona wanaoenda upande wa kulia na wanaoenda upande wa kushoto. Pale walipowekwa ashabul araf, mahakama inaendelea, maamuzi yanatolewa, nyinyi mmefanya vizuri, nendeni kulia. Wakienda zao njia ya kulia ya peponi, wale walioko juu wanawaona wale wanaenda zao huko. Nyinyi mmefanya vibaya, mmekosea, mnastahiki adhabu, shikeni njia hii, nendeni kwenye adhabu. Walioko juu wanawaona. Kwa hiyo wamewekwa hawa watu wakati na kati kwa namna ambayo wanaokwenda kulia wanawaona na wanaokwenda kushoto wanawaona. Hiyo ndo picha ambayo kwenye sura hii imepigwa, imetupigia Qur'ani. Na hao walioko juu watawatambua watu kwa alama zao. Hao wanaoenda kulia wana alama zao za utambulisho na wanaoenda kushoto wana alama zao za utambulisho. Wayarifuna ahla aljannati bibayadi alwujuhi wa nadharatiha. Hawa watu wa Arafu watakuwa wanawatambua watu wa peponi kwa sababu alama yao, nyuso zao zinang'ara, wana nyuso nyeupe zinang'ara. Wayarifuna ahla nari, na watakuwa wanawajua watu wa motoni, bisawadi alwujuhi wa qataratiha, watawajua watu wa motoni kwa sababu ya weusi wa nyuso zao na kiza, uso mweusi alafu kama umefunikwa na kiza. Watanawalati suratu, pia sura hii imesimulia qasas al-anbiyai, visa vya manabii kadhaa, stori zao manabii, biishabin, kwa mpangilio. Nuhin, imeanza kisa cha mtume Nuh. Hudin, ikaja cha mtume Hud. Salihin, akafuata mtume Saleh. Lutin, ikaja na kisa cha mtume Lut. Shuaibin, na kisa cha mtume Shuaib. Musa na mtume Musa.
Qad ibtadaat bi shaykhi al-anbiya'i Nuhin, katika mfululizo wa hivi visa vya manabii imeanzwa stori ya baba wa manabii Nabii Nuh alayhi salam, wama laqahu min qaumihi, na yote yaliyomkuta kutokana na watu wake, min jahudin wa inadin, kupingwa na kufanyiwa fujo, wa takdhibin wa iradin, watu wake wamemkadhibisha na wakakataa utume wake. Waqad dhakarat bitafsili, halafu sura ikaja ikatiririsha kisa kwa mchanganuo, qissat alkalimi Musa alayhi salam. Kisa kilichozungumzwa kwa urefu mno kwenye sura hii ni kisa cha Nabii Musa aliyesemezwa na Allah alayhi salam, ma Firauna taghiya, kisa chake na Firauni. Watahadathat, halafu sura ikasimulia amma nala bani Israila min bala'in wa shiddatin, yaliyowakuta Banu Israil katika mitihani waliopewa shida. Thumma min amnin wa rakhain, wakati mwingine Allah aliwapa amani na maisha mazuri ya neema. Wa kaifa, pia ikasimulia sura hii namna ambavyo lamma badalu ni'matallahi wa khalafu amrahu, Banu Israili walipoishi maisha ya neema, neema ikawapa kibri, wakabadilisha neema ya Allah kwenye ukafiri. Wa khalafu amrahu, na wakakhalifu maagizo ya Allah mola wao. Aqabahumullahu ta'ala bilmaskhi ila qiradatin wa khanazir, Allah aliwaadhibu kwa kuwageuza kuwa ni makima na nguruwe hapa hapa duniani. Watanawalat suratu, pia imesimulia sura hii kadhalika vile vile almathalu almukhzi liulamai sui. Sura hii imesimulia mfano wa kufedhehesha, mfano mbaya uliopigwa unaowahusu wanawachuoni wasomi waovu. Maana kusoma ukawa na elimu nyingi pia si ishara ya kupata radhi ya Allah na mafanikio. Maana Allah anasema innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mwanadamu hupata bakara akachupa mipaka pale anapojiona mkwasi. Anaweza kupewa mali, mali ikawa ndo sababu ya kuangamia kwake, akakufuru na akakosea kwa sababu ya mali. Anaweza akapewa ilmu nyingi tu, hata ikiwa ya dini, lakini kuwa kwake na ilmu kubwa kwenye jamii ikawa ndo sababu ya kuangamia kwake. Ilmu yake isimnufaishe, akaitumia vibaya. Anaweza akapewa madaraka makubwa kwenye jamii, madaraka yakamlevya, akayatumia vibaya, sivyo alivyotaka Allah, ikawa ndo sababu ya kuangamia kwake. Kwa hiyo kwenye sura hii kumepigwa mfano mbaya wa mwana wa chuoni aliyehifadhi kitabu, dua zake zilikuwa zinajibiwa akiomba, halafu akaja akayakoroga mpaka akapigiwa mfano mbaya kwenye Qur'ani. Wasawaratuhum biashnai wa akbahi ma yumkinu lilkhiyali au lilkhayali an yatasawaruhu. Sura hii imewapigia mfano wanawachuoni waovu, mfano ambao una sura mbaya kabisa kiasi ambacho hata akili haiwezi kuimagine, kufikiria huo mfano wenyewe. Suratul Kalbi Allahith, sura aliyopigiwa mwana wa chuoni tena mweledi wa dini, akaambiwa kafanana na mbwa ambaye anahema na katoa ulimi nje, alladhi la yakufu anil lahthi, yeye saa zote ulimi nje tu, hazuii ulimi wake akaurejesha ndani, ukamuona kafumba mdomo. In tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, ukimkurupusha utaona katoa ulimi nje, ukimwacha tu katulia, ulimi uko nje.
Ni mfano aliopigiwa mwana wa chuoni, mtaalamu wa dini, mtu kabobea, halafu akawa muovu. Sura hii ina kisa hicho. Wala yanfaku ani tamarrughi fi tini wal awhal, katoa ulimi nje, hujui ana njaa, ana kiu, kashiba, katishwa au vipi. Huo ndo mfano ambao Qur'ani kwenye sura hii imewapigia wana wachuoni waovu, weledi wa dini, lakini hawana istiqama, wamesoma lakini hawajaelewa. Allah amesema, walau shi'na la rafa'nahu biha, tumempa elimu yetu ya kitabu, kama tungetaka tungemnyanyua hadhi yake ya maisha ya dunia kwa hiyo hiyo elimu yetu ya kitabu. Walakinahu akhlada ila al-ardi, lakini yeye kaona kwenye dini hakuna dili, akang'ania maendeleo ya dunia na yanayofanywa na watu wa dunia, akauza akhera yake kwa dunia yake. Wataba hawahu, akafata matamanio yake badala ya kufata maelekezo ya kitabu anachokijua, akawa anaendeshwa na matamanio yake. Famathaluhu kamathali lkalbi, mfano wa mwana wa chuoni kama huyo ni kama mfano wa mbwa. Hayo maneno ya kitabu cha Allah, Allah mwenyewe ndo anasema ni kama mfano wa mbwa. Intahmil alaihi yalhath, ukimkemea utamuona katoa ulimi nje, au tatruku, au mwache tu usimshtue, yalhath, hali yake ndo ile ile, hasomeki yani, katoa ulimi hivi, ana kiu, ana njaa, huko alikotoka kakurupushwa, kachoka au vipi, haeleweki. Ana neema lakini hanufaiki nayo. Wa tilka al-amru al-haqi wa aqbahi surati, huo mfano uliopigwa kwenye Qur'ani ni jambo la kweli la haki, na pia ni mfano mbaya unaochukiza. Muzriyatin liman razaqahu Allahu alilma, ni mfano mbaya sana aliyopigiwa mtu ambao Allah kamruzuku elimu, tena elimu yenyewe alilma nafi', elimu yenye manufaa. Fastamaluhu lijam'i hitami lfani, akatumia elimu yake kukusanya mafao ya dunia, maokoto. Kwa hiyo elimu yake akataka lazima imtajirishe kama wanavyotajirika wengine kwa elimu zao. Kwa hiyo dunia ikawa ndo kipaumbele chake kuliko kutaka radhi na thawabu za Mola wake. Wa kana khiziyan wa wabalan alaihi, mabadiliko aliyoyafanya ya kubadilisha neema ya Allah kwa dunia kwake yeye ikawa ni khizyan wa wabalan alaihi, ni fedheha, khizaya na ni maangamio kwake. Liannahu, kwa sababu kataka maendeleo na mafanikio ya dunia. Lam yantafi bihadha alilmi, kawa na elimu kubwa muhimu yenye manufaa, lakini hakunufaika nayo. Elimu ukiimisuse, ukaitumia vibaya, hupati dunia wala hupati akhera. Kwa hiyo katafuta dunia kwa dini yake, Allah hakumpa vyote viwili. Walam yastaqim ala tariqi liman, kwa elimu yake hakunufaika pia kuwa na msimamo akanyooka kwenye njia ya imani. Wansalakha minan ni'ma, halafu zile neema alizokuwa anazipapatikia za dunia pia zikamwacha. Neema ya akhira alipoikataa kwa kutaka neema ya dunia, hata hiyo neema ya dunia pia hakunufaika nayo. Atba'ahu shaitanu fakana min alghawin, kafuata na shetani akawa ni katika watu waliopotea. Waqad khutimat suratu lkarima, na sura hii tukufu imemalizwa mwisho wake biithbati tauhid, kwa kuthibitisha tauhidi kwamba Mola anastahiki kuabudiwa duniani ni mmoja tu. Watahakumi biman abadu ma la yadhuru wala yanfa, Pia imewaumbua watu ambao wameumbwa vyema kama binadamu, lakini duniani wameabudu vitu visivyo na madhara wala manufaa. Wametafuta miungu ambayo si miungu yenye faida wala hasara, wala yubsiru wala yusmi, miungu yao haisikii wala haioni. Min ahjarin wa asnamin, wameabudu mawe, masanamu. Ittakhadhuhuma shurakaa ma Allah, wenyewe masanamu yao hayo wameyafanya ni washirika wa Allah. Wanasema tukiliabudu hili, ibada zetu ndo zinachukuliwa hapa zinaenda kwa Allah, kwani lazima mpate medium. Allah kakuwekeeni kikwazo, yeye anataka muabudu yeye moja kwa moja, nyewe mnatafuta wasita. Ibada zetu tunamwabudu Allah, tunamtambua Allah, lakini tunapitishia hapa. Na ukiwahoji sana wasema sisi tunajua kuwa hili ni sanamu, lakini ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuabudu sanamu, tukipitishia hapa ibada zetu, hili ndo zinazipeleka kwa Allah. Akili ya watu hiyo. Wa huwa jalla wa ala wahdahu, Allah yeye peke yake, alladhi khalaqahum wa sawwarahum, Allah ndiye aliyewaumba akawapa sura. Wa ya'lamu mutaqallabahum wa mathwahum, na Allah anajua maisha yao ya mpito na maisha yao ya milele. Wanaacha kumwabudia aliyemiliki kila kitu, wanaabudia vitu visivyomiliki chochote. Wa hakadha khutimat suratul karima, na hivi ndivyo ilivyomaliziwa sura hii tukufu bitauhidi, wa elimu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kama badaat bitauhidi, kama ilivyoanza mwanzo wake kwa tauhidi vile vile. Fakanat ad-da'watu ila al-imani biwahdaniyati rabbi al-ma'bud, ikawa dawa ya kuwalingania watu kwenye imani, wamuabudie Mola mmoja ambaye ndiye anastahiki kuabudiwa. Fil badai wal khatam, kwenye sura hii dawa hiyo imeanzwa mwanzo wa sura na ikamaliziwa kwa hiyo mwisho wa sura. Sumiyat hadhihi suratu bi surati al-A'raf, sura hii imeitwa suratul A'raf liurudi dhikri ismi al-A'raf fiha, kwa sababu kwenye aya zake panatajwa jina la A'raf ndani yake. Kwa hiyo hilo ndo likachukuliwa likafanywa jina la sura. Wa huwa surun, na hiyo A'raf ni kama ukuta mkubwa mpana umenyanyuka kwenda juu. Madhrubun baina aljannati wan nar, ukuta huo umewekwa kwenye eneo la mpaka baina ya moto na pepo. Kwa hiyo wao wako juu ya huo ukuta unaoitwa A'raf. Watu wa peponi wakienda zao peponi wanawaona, na watu wa motoni wanapoenda zao motoni wale kule juu wanawaona. Sura hii imeelezea hivyo. Kwa hiyo A'raf, Sheikh anasema huwa surun, ni kama ukuta umejengwa, kuna eneo juu pana, watawekwa watu huko. Baina aljannati wan nar, ukuta huko baina ya eneo la peponi na la motoni. Yahulu baina ahlihima, kuna intervene ukuta huo baina ya watu wa hayo maeneo mawili, watu wa kulia na watu wa kushoto, katikati yake pamewekwa eneo hilo. Rawa Ibn Jarir, amesimulia hadithi Ibn Jarir an Hudhaifata, kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yamani, annahu suila an ashabi al-a'rafi faqala. Hudhaifa ibn al-Yamani ni sahaba na alikuwa ni msiri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akiwa na mambo yake ya siri confidential, anaweka hapo kwa Hudhaifa ibn al-Yamani, na alikuwa ni mwaminifu, hatoi siri za Mtume, hataje nani. Kwa hiyo aliulizwa Hudhaifa ibn al-Yamani kuhusu hao ashabul a'rafi ni watu gani? Faqala, akasema hum qaumun, hawa ni watu istawat hasanatuhum wa sayiatuhum. Istawat, baada ya kupimwa kwenye mizani. Kwenye Suratul Qari'a tumeambiwa faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi aishatin radhiya, Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Huko kuna kipimo tunaenda kupimiwa. Mizani upande mmoja yanawekwa mazuri yako na upande wa pili wa mizani yanawekwa mabaya yako. Kama mazuri yako yatakuwa ni mazito, yale mabaya yatakuwa yamenyanyuliwa. Hiyo mizani haina jiwe la kilo wala tani. Upande mmoja yanawekwa yale mema yako makubwa makubwa na madogo madogo, ya jumla na ya rejareja. Mara mengine hata sisi tunaona mambo ya kawaida tu tunachukulia poa. Mara kwa mara unafanya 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 vitu vidogo vidogo vibaya vibaya vinadundulizwa. Sasa siku hiyo upande mmoja wa mizani yanawekwa mazuri yako, upande wa pili yanawekwa mabaya, yote bila ya kupotea hata moja. Wa in kana mithqala habatin min khardali, hata kama jambo lako ulilofanya lina uzito wa punje ya khardali, kama punje ya uwele, ataina biha, madam ni lako tutakuletea mwenyewe siku hiyo. Wakafa bina hasibin, na sisi ni wahasibu wazuri sana, Allah anasema. Kwa hiyo hawa watakapopimiwa, aliyekuwa mema yake mazito, mabaya mepesi, inazingatiwa uzito wa mema yake, mabaya yatasamehewa. Na aliyekuwa mabaya yake ndo mazito, mema mepesi, mema hayatozingatiwa, mabaya ndio yatakayozingatiwa. Hawa wao wakipimiwa mizani iko sawa sawa. Sasa hapo kwenye kupimiwa tu iko sawa sawa, unaambiwa panda kule juu, shauri lako wewe litatoka mwisho. Hawa ambao mema ni mengi, haya nenda peponi, mabaya yake yanasamehewa. Maovu ni mengi, unaambiwa nenda motoni, mema yako hayazingatiwi. Yako sawa sawa, unaambiwa shauri lako baadaye, nenda juu. Kwa hiyo Hudhaifa alipoulizwa akasema, hum qaumun, hawa watu watakaowekwa pending shauri lao ni watu ambao istawat hasanatuhum wa sayiatuhum, mazuri yao na mabaya yao katika kupimiwa yalikuwa yako sawa sawa. Faqadat bihim sayiatihim an dukhuli aljanna, yale maovu yao yamekuwa ni kikwazo cha kuwazuia wasiende peponi. Watakhallafat bihim hasanatuhum an dukhuli nar, lakini na mazuri yao pia kwa kiwango walichofikia kimewazuilia kuingia. Mazuri yao kwa kiwango walichofikia yamewazuilia kuingia motoni. Ndo wanaambiwa shauri lenu litazingatiwa baadaye, wanakaa huko. Watamalizia vipi? Haikutajwa humu katika sura. Sisi tunapewa picha tu ya mambo yatakavyokuwa. Fauqifu hunaka, hawa ambao wamekwenda na hisabu iko sawa sawa, watasimamishwa hapo kwenye Arafu, ala suri, juu ya huo ukuta, hata yaqdi Allahu fihim, mpaka baada ya kumaliza wa peponi na wa motoni, Allah ndo atakuja kufanya maamuzi kwao. Inshaa ghafara lahum wa inshaa adhabahum, akitaka atawasamehe, akitaka atawaadhibu. Humu haikutajwa atawafanyia nini, lakini kataja hili tukio litatokea. Mema yakiwa ni mengi, mabaya yako machache yatasamehewa. Mabaya yakiwa ni mengi, mema yako machache hayazingatiwi. Kama umepeleka hisabu sawasawa, unaambiwa kwanza kaa pale juu, subiri kidogo. Tutayakuta inshallah kama uhai upo kwenye sura taratibu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alif Lam Mim Sad. Allahu a'lamu bimuradi dhalika al-ahrufi wa asrari. Allah ndo anajua zaidi tafsiri, muradi, makusudio, siri, hawazi za hizo herufi. Ndo aya hiyo moja ya kwanza imemaliza. Aya pili nasema kitabun unzila ilaika, hichi ni kitabu umeteremshiwa ewe Mtume.
Fala yakun fi sadrika harajun minhu, wewe hupaswi kuwa na shaka nacho. Fala yakun fi sadrika harajun minhu, kwenye kifua chako, kwenye moyo wako usiwe na mashaka na lolote kwenye kitabu hichi. Kitabu kimenyooka, ni kweli tupu. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila likalimati, maneno ya Mola wako yametimia, ni ukweli mtupu kilichozungumzwa humu chochote, na ni uadilifu mtupu hukumu na sheria utakayoikuta humu, hamna dhulma na hakuna anaye uwezo wa kubadilisha maneno haya. Maneno yamenyooka, yametimia na yatahifadhiwa mpaka siku atakayotaka mwenyewe mwenye kitabu. Kwa hiyo wewe uliyepewa hichi kitabu utakiwe kuwe kuna jambo unashaka nalo humu zito kwako. Kitabu kiko kimenyooka, kiko perfect. Kitabu ni hichi, ni kitabu unzila ilaika, umeteremshiwa, ni kitabu cha mwongozo, ongozea watu wako. Fala yakun fi sadrika harajun minhu, kwenye moyo wako hutakiwi uwe na uzito kwa lolote lililomo humu. Yani wewe ukubali na utambue, uthamini, utumie kila kitu. Umepewa kitabu hichi litundhira bihi, utumie aya zake kuwaonya watu, kama ilivyosema wadhakir bilqurani man yakhafu waid. Tumia Qurani hii uwaonye watu mapema, watanufaika na wataonyeka wale wanaoiogopa siku niliyoagana kukutana nao. Kama kuna mtu anaamini kuna siku ngumu, atumie wakati wake huu kujiandaa. Atakayezembea akaona tunatishana tu, haina shida, hakuna lolote, mwache. Lakini kuna watu wanaelewa wanachoambiwa, ukiwakumbusha kwa aya hizi za kitabu hichi watanufaika, watanyoka. Litundhira bihi, umepewa aya za kitabu hichi uzitumie kuwaonya watu, waonye kwa aya hizi. Wa dhikra lilmuminin, na aya hizi za kitabu hichi inakuwa ni ukumbusho muhimu, mawaidha ya kutosha kwa watu wenye imani. Wasioamini basi huwawezi, achana nao, wako huru. Kukufuru ni maamuzi yao wao wenyewe. Kitabun unzila ilaika, kitabu hiki umeteremshiwa. Fala yakun fi sadrika harajun minhu, haitakiwi kwenye moyo wako uwe una uzito wowote, una mashaka na kitu katika kitabu hiki. Umepewa hichi kitabu litundhira bihi, utumie kitabu hichi kuonyea watu, waonye watu kwa kitabu hiki. Wa dhikra lilmuminin, na ni mawaidha, ukumbusho kwa waumini. Asiyeamini basi hakuna mtu ana uwezo wa kumlazimisha mtu jambo. Wewe unaona lina kheri na huyu mwenzangu, unamkumbusha, unamzindua, yeye hakuiona hiyo kheri, anakuona wewe ni mkorofi, umepitwa na wakati. Basi ni mujarradi wa kumfikishia, kumfahamisha kadiri unavyoweza. Akiamua kukataa, hiyo si shauri yako tena, ni uhuru wake mwenyewe katumia. Lakini kwa waumini ni kitu kinacho manufaa, wanakumbuka, wanafahamu na wananufaika. Aya ya tatu Allah anasema ittabi'u ma unzila ilaikum. Hiyo aya ya pili ni address speech kwa mtume. Aya ya tatu ni address speech kwa waumini wafuasi wa mtume. Ndo sisi sasa tunaambiwa ittabi'u ma unzila ilaikum, enyi waumini fuateni na kuyafanyia kazi haya maagizo mulioteremshiwa. Huyu mtume katumwa kwenu, aya alizoshushiwa ni kwa niaba yenu, awasomee nyinyi, kama ilivyo kwenye sura ya 14 Allah kasema kitabun anzalnahu ilaika, Alif Lam Ra, kitabun anzalnahu ilaika, kitabu hiki tumekuteremshia wewe mtume, na wewe mtume umetumwa kwa watu. Litukhrija nnasa min adh-dhulumati ila nur, tumia aya za kitabu hiki uwatoe watu kwenye viza uwaelekeze kwenye nuru, watoe kwenye kukosea uwaelekeze kwenye sawabu. Biidhni rabbihim, lakini kwa idhni ya Mola wao.
Yule ambaye idhini ya Mola wake itampitia mbali haelewi, hatonufaika, lakini yule idhini ya Mola wake itakayekuwa naye karibu atanufaika biidhnillahi. Ila siratil azizil hamid, atanufaika aliyewaidhika apite njia ya kumwelekeza kwa Mola wake salama, Mola mwenye nguvu anayehimidiwa. Kwa hiyo agizo kwa waumini wote tumeambiwa ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, hebu fuateni haya maagizo mulioteremshiwa nyinyi kutoka kwa Mola wenu mlezi. Wala tattabi'u min dunihi awliyaa, msijifanyie viongozi wengine mkamwacha Allah. Allah ni kiongozi, anakuongozeni kwenye analolitaka la mafanikio yenu, lakini kuna na viongozi wengine wamekusimamieni, wanakuongozeni si kwenye analolitaka Allah. Allah anasema fuateni yake, msifuate ya viongozi wengine. Kwa hiyo ukijifanyia walii asiyekuwa Allah, utampenda na yeye atakupenda, lakini mnaburuzana kusikofaa. Salama ya mtu ni kufata kile ambacho aliyemuumba mtu ndo anataka na ambaye kwake nyote mnarudi. Kwa hiyo anasisitiza Allah, ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, kama waumini fuateni kile mlichoteremshiwa kutoka kwa Mola wenu mlezi. Wala tattabi'u min dunihi awliya, msifate mawali wengine badala ya Allah. Qalilan ma tadhakkarun, lakini tabia yenu nyinyi hata mkipewa mawaidha wachache mno mnaonufaika, munaofahamu, munaowaidhika, munaozingatia. Wengi mnajitia hamnazo, mnafanyia kazi GPO, General Police Order, kwa sababu ndo profession yako, umeajiriwa kwenye sheria zako mkali, lakini zikivunjwa sheria za Allah wala hujali, na we mwenyewe unasimama njiani kutwa, adhuhuri inapita, alasiri inapita, wala huswali. Unakuja kumkamata mtu honi haili, wewe unachezea sheria, unavunja sheria kwa makusudi, mtu mzima. Wewe ushavunja ngapi za Allah? Unaona bwana, yeye hajielewi kwamba anavunja sheria, tena zina mugharimu, lakini ana zake mwenyewe hizo, lo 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 lo, kwake usichezee kwenye anga zake. Sheria zake zina daraja ya juu, anazifia uchungu. Sheria za Allah hata zivunjwe zote, yeye wala habari. Sasa za Allah kazitelekeza, anafuata sheria nyingine. Kwa hiyo anaendeshwa na maazimio ya vikao, anaendeshwa na sijui na nini na nini, vitu kadhaa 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 vya kidunia dunia tu. Mazao ya akili za viumbe ndiyo yanawaendesha viumbe. Kile alichotaka muumba wala watu hawana habari nacho. Kwa leo naona tutasoma hizo aya mbili zinatosha kwa sababu ya muda, muda umeenda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alif Lam Mim Sad. Taqaddama fi awwali surati al-Baqara al-kalam. Maneno yanayoakisi tafsiri ya herufi hizi tumeyasema kwa urefu tuliposoma Suratul Baqara mwanzo, iliyoanza na Alif Lam Mim. Tafsiri ya hizi herufi tumezizungumza huko. Anil hurufi almuqatta, tumetoa maelezo ya kutosha kuhusiana na hizi herufi almuqatta ambazo zimeanzwa kwenye mianzo ya baadhi za sura za Qur'ani. Wa anna alhikmata fi dhikriha, hikma ya kutaja herufi kama hizi za mkato, bayanu ijazi alqur'ani, zinabainisha miujiza ya Qur'ani, kwamba Qur'ani ni tofauti na vitabu vingine. Bil ishara ila annahu murakkabun min amthali hadhihi alhurufi, herufi hizi zinaashiria kwamba Allah anasema na viumbe wake, nimekuleteeni kitabu changu kimefumika kwa lugha yenu nyinyi Waarabu ya Kiarabu, Nimetumia herufi zenu hizi hizi mnazoandikiana barua za mapenzi, barua za kiutawala, mikataba na nini, mukiandika mnatumia hizi hizi, na mimi nimetumia hizi hizi, lakini changu mimi hamuwezi kufanya mfano wake. Kaleta kitabu kina herufi hizi hizi ambazo watu wenye lugha yao wanazitumia, lakini akawaambia hamuwezi kuleta hata aya moja ikafanana na maneno yangu, seuze sura au kitabu kizima. Wa maa dhalika, pamoja na kwamba nimetumia herufi zenu hizi hizi, faqad ajaza bulaghauhum, wameshindwa wanafani wa balagha, watu wa fani ya lugha, wafusahauhum, na wale ambao ni watu wa fasaha wanaofahamu lugha vizuri, wa abaqaratihim na wale watu genius katika jamii yao ya Kiarabu wameshindwa anil itiani bimithlihi, kuleta kitabu kinachofanana na hiki. Mwenye kitabu hichi katumia herufi hizo hizo, herufi hizi mnazo kwenye lugha yenu, ni mmekuwa wabobezi kwenye lugha, lakini mimi nilichokifanya kwa kupitia herufi hizo nyinyi hamwezi kukifanya. Ndo hizo hizo alif lam ra ha mim nini, hizo hizo nimetumia, lakini nilichokifanya mimi kwenye herufi hizo nyinyi hamwezi kukifanya. Waruya, na imesimuliwa hadithi an Ibn Abbas, kutokana na Abdullah ibn Abbas, sahaba huyu, maanahu, amesema maana yake herufi hizi, ana Allahu a'lamu, mimi ni Allah ninajua zaidi. Alam ni superlative form ya neno alim. Ana Allahu a'lamu wa afdalu, mimi ndiye Allah najua zaidi na ni mbora zaidi. Waqala Abul Aliya, mwana wa chuoni mwingine Abul Aliya amesema, al alifu miftahu ismihi, hii alifu ndiyo herufi inayofungua jina lake Allah. Ukisema Allah imeanza na alifu. Walamu, na hiyo lamu miftahu ismihi, pia ni ufunguzi wa jina lake, ni mwanzo wa jina lake Latif. Latif ni jina miongoni mwa majina ya Allah. Walmim, na mimu miftahu ismihi Majidun, ndiyo harufi ya kwanza ya jina lake Majid. Wasad, na hii sad miftahu ismihi Sadiq, ni ufunguzi, ni harufi ya mwanzo ya jina lake As-Sadiq. Hizo ni juhudi za watu, lakini mwenyewe kaleta hivyo, maana yake zaidi anajua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inatosha, wanawachuoni wengi husema wallahu a'lam, Allah ndo mjuzi zaidi. Lakini hiyo ndo aya ya kwanza. Aya ya pili nasema kitabun unzila ilaiki, hiki ni kitabu ambacho umeteremshiwa we Mtume. Ai, maana yake hadha kitabun anzalahu Allahu ilaika ya Muhammadun wa huwa alquran, hichi ni kitabu ambacho Allah amekuteremshia wewe Muhammad, kinamaanishwa ni Qur'ani, kitabu chenyewe. Fala yakun fi sadrika harajun minhu, la yadhiqu sadruka, kifua chako kisiwe na dhiki, kisiwe na uzito, min tablighihi, katika kukifikisha kitabu hichi kwa watu, khaufan min takdhibi qaumika, kwa kuogopea hata nkisema watanikadhibisha, watanipinga. Usiogope chochote, usichelee lolote, na kupa maagizo yangu nifikishie kwa viumbe wangu. Usijekuwa na jambo ndani ya hichi kitabu kwako wewe likawa mzigo, kama alivyosema Mama Aisha radhiallahu anha. Mama Aisha ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema siku moja, lau kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam katiman shay'an umira bitablighihi lakatama qawlahu ta'ala falamma qada Zaidun zawajnakaha.
Kama Mtume angelikuwa ana uwezo wa kuficha chochote katika aya za Qur'ani, asema hii itakuwa so nikiifikisha kwa watu, angeficha ile aya kwenye Suratul Ahzabu inayosema Zaidi alipoachana na mkewe, mke wake Zaidi nimekuozesha wewe. Aya ile angeipotezea, maana lile jambo lilikuwa gumu kwa Mtume, alichelewa hata kuisoma aya yenyewe. Asema Mola wangu hili unisamehe. Alichelewa kwamba labda itakuja amri, basi nimekusamehe, lakini ambiwa hapana, we soma tu, ifikishe kama ilivyo. Kisa chake wengi mnakijua nadhani. Zaidi alikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad, Zaid ibn Muhammad. Allah katika kufuta hii mtoto wa kujengea tabani, akafanya practically kuondosha hilo swala. Kwa hiyo aliogopa Mtume huyu Zaidi, watu wanajua ni mwanangu, mke nimemwozesha mimi. Kwa hiyo mizozo nyumbani ikitokea, Zaidi anaenda kwa baba yake anashtaki. Mtume kamshika tu, amsika alaika zaujuka wattaqillah, amsika alaika zaujaka wattaqillah, kaa vizuri na mkeo. Anampa mbinu, stadi za kukaa kuendesha nyumba, lakini nyumba ikawa ina migogoro. Zaidi alipotoa talaka, ikaja amri kutoka mbinguni, Mtume amuoe mke wa Zaidi. Hili lilikuwa gumu. Mtume asema sijakosea, watu wanamtukana matusi, Mola wangu nikaja nikafanya hivi, si watasema nimevunja nyumba ya mwanangu? Keshaachika sawa, bora aolewe na mtu mwingine, lakini ambia nataka wewe umuoe mke wa Zaidi. Taarifa iko kwenye Suratul Ahzab kwa urefu inshallah. Kwa hiyo kama ingelikuwa ana uwezo wa kuficha chochote kwenye Qur'ani, aya hii Mtume asingeisoma, maana akiisoma inafika kwa watu, watu wanaisoma wanachukulia ndo Qur'ani. Kwa hiyo kaambiwa la yadhiqu sadruka, kifua chako kisione uzito, min tablighihi, katika kuifikisha Qur'ani hii na aya zake, khaufan min takdhibi qaumika, kwa kuogopea kupingwa na watu wako. Usiogope lolote katika ninalokuagiza kufanya kwenye kitabu hichi. Nimekuletea kitabu hichi litundhira bihi, uwaonye watu kwa kupitia aya za kitabu hiki. Sababu ya kwanza hiyo. Wa dhikra lilmuminin, sababu ya pili, kitabu hichi kinabaki kuwa ni mawaidha, ukumbusho kwa waumini. Wenye kupenda kunufaika watanufaika na kitabu hiki, watakaojitia hamnazo wakapuuza, hiyo sio kazi yako, si jukumu lako, hulaumiwi weye. Wewe soma, wafikishie, watanufaika nacho watakaonufaika, watakaobeza na kudharau, hiyo sio kazi yako. Hutoulizwa wewe kwa nini wengine hawakufahamu, kwa nini wengine hawakusilimu, huulizwi wewe. Wewe umeambiwa fikisha ujumbe wako, watanufaika nao na wako wengine watapata hasara. Yani litundhira bilqurani man yakhafu rrahman, umeletewa kitabu waonye watu, waonye watu kwa hii Qur'ani wale wanaomuogopa Rahmani, wale ambao wanaweza kwenda kukabiliana naye, achana nao. Wanaoogopa watanufaika, watafaidika kwa Qur'ani hii. Walitudhakira wataidha bihi almu'minin, walitudhakira wataidha bihi almu'minin, uwakumbushe na uwawaidhi kwa Qur'ani hii waumini, liannahum, kwa sababu watu wakishakuwa na imani, almuntafiuna bihi, ndio watakaonufaika nayo. Wasomee waumini Qur'ani, wafahamishe waumini, ndio wanaonufaika na dhikra. Halafu waumini, hiyo ndo maagizo kapewa Mtume. Maagizo mengine ya waumini sasa, wafuasi, aya inayofuata ya tatu, ittabi'u, enyi waumini fuateni, ma unzila ilaikum min rabbikum, haya mliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wenu. Haya yamekuja, walengwa ni nyinyi, nufaikeni nayo. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, ai maana yake ittabi'u ayuha nnasu, enyi watu fuateni alqur'ana, maagizo ya Qur'ani.
Yatieni katika utekelezaji, yafanyieni kazi maagizo yake. Alladhi, Qur'ani ambayo fihi alhuda wan nur, kwenye Qur'ani mna mwongozo na mna mwanga, nuru. Albayanu almunazzal, huu ni ubainifu ulioteremshwa, ilaikum, kwenu, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Ukitaka kujua kulia na kushoto, kwema na kubaya, mafanikio na hasara, tumia hiyo Qur'ani, itakuelekeza kwa faida yako mwenyewe. Hukutaka basi ulazimishwe, haitotumika nguvu wewe kulazimishwa usichokipenda bwana. Wala tattabi'u min dunihi awliyaa, msifate kitu chingine badala ya Qur'ani, msijitengenezee waongozaji wengine wakati mmeuacha mwongozo wa Rahmani. Wala tattakhidhu awliyaa min duni llahi, msiwatafute viongozi wa kusimamia mambo yenu ambao wao na Allah hawafanani, hawaelewani. Kal authan, kama masanamu, waruhbani, au wale watawa, viongozi wenu wa dini. Maana viongozi wa dini, dini nyingine huko zamani walikuwa wanaabudiwa na wafalme walikuwa wanaabudiwa. Kwa hiyo ukisikiliza ya mwana wa chuoni ambayo maagizo yake yana lengo la yule tuliopigiwa mfano, anakuagiza jambo linapingana na kitabu kwenye aya za Rahmani, na atakukataza jambo kwa manufaa yake na wenziwe, Allah analipenda, kinasema hilo acha kwanza. Sasa ukikielewa kitabu utakuwa ni mwerevu, utakuwa keen enough kutofautisha kati ya agizo la mtu ambaye yuko sahihi na agizo la mtu ambaye hayuko sahihi. Kitabu hukielewi, utaburuzwa na viumbe, ukosane na muumba wako. Kwa hiyo hichi kitabu hebu kisomeni vizuri, kifahamuni vizuri, ili msije mkaburuzwa na wapotoshaji, hata kama ni wasomi. Wako watu wasomi wa dini wanasomea wakachukua digirii, lakini thawabu za Allah sio chaguo lake. Chaguo lake shilingi ndo zinamweka mjini. Sasa kwenye maslahi yake, hata ije amri ya Rahmani, yeye anaiachilia mbali, analinda maslahi yake ya dunia. Ndo Allah alilotuonya hilo, msifuate watu wakakuburuzeni tu mkakinai ni viongozi wetu, walimu wetu na hivi, lakini kumbe maagizo yao sio sahihi, hayafanani na ya Rahmani. Wala tattabi'u min dunihi awliya, maana yake wala tattakhidhu awliya, msijifanyie viongozi wanaotawalia mambo yenu min duni llahi, ambao uongozi wao haufanani na muongozo wa Allah, wao na Allah tofauti. Kal authani waruhbani, kama masanamu na wale wanaoyasimamia masanamu, au viongozi wa dini ambao wako batili kwenye uongozi wao, hawafuati ya Mungu, wanafuata ya matamanio yao. Walkuhan, na makuhani, tawallaunahu, mkawa mmekubali uongozi wao wakakutawalieni. Tawallaunahum umurakum, nyinyi mkaweka mambo yenu yasimamiwe na wao, wanakuongozeni siko kwa Allah na wenyewe mmeridhika. Msifanye hivyo. Watutiunahum, na mkawa mnawatii fima yashruunakum fima yashrauna lakum, munawatii kwenye wanayokupangieni. Wao ndo wapangaji wa mambo, wanapanga miongozo, wanatunga sera, wanakupeni dira, lakini yote wanayokupangieni hayafanani na ya Allah, hayakuelekezeni kwenye ridhaa ya Allah, na nyie mkawa mnawatii, mnawapenda. Sasa mtajuaje amri mnayopewa na mkubwa wenu kama ni amri halali au sio halali? Mukisome hichi kitabu muwe mnakielewa, mujue Mola kataka nini na huyu jamaa anataka nini. Ndo mnahimizwa hivyo, ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, yafuateni haya maagizo mliyoteremshiwa, yamekuja kwa ajili yenu kutoka kwa Mola wenu. Wala tattabi'u min dunihi awliya, Msifate viongozi wengine wasioelewana na Allah. Qalilan ma tadhakkarun, lakini nyinyi wachache miongoni mwenu ndio mnaofahamu, wengi mnajitia hamnazo. Qur'ani huwa inaongea hivi mara nyingi, wa qalilun min ibadi ash-shakur. Allah husema ni wachache katika waja wangu wenye shukurani. Qalilan ma tadhakkarun, wachache mnaofahamu. Wengi ina maana ndo wanaoharibu. Qalilan ma tadhakkarun, yani tatadhakkaruna tadhkiran qalila, munamfahamu mambo kwa ufahamu mdogo sana, chini ya kiwango. Hiyo maana moja. Na maana ya pili ndio kwamba hao wanaofahamu kwa mujibu wa idadi ya watu wanakuwa ni wachache. Qala Al-Khazin, amesema Al-Khazin, yani qalilan ma tattaidhuna au ma tattaidhuna illa qalila, nyinyi hata mkisomewa haya mawaidha munawaidhika kidogo sana. Ufahamu wenu kwenye mambo mnafahamu ufahamu mdogo sana, mahala paduchu sana ndo mnashika. Wenzetu waliofahamu ufahamu mpana na walikuwa wana kiongozi mzuri waliomwahi Mtume, tunaona walioyafanya, tunajua historia zao kabla ya kupata Uislamu. Wengine walikuwa matajiri, wengine walikuwa viongozi, lakini walipofahamu ukweli, angalia mabadiliko makubwa walioyafanya. Lakini sisi tupo wengi, tunasoma sana, ufahamu wetu kwenye tunachokisoma unakuwa mdogo, na juhudi zetu kidogo za kiutendaji zinakuwa chini ya kiwango. Kwa hiyo qalila ma tadhakkarun, ufahamu wenu mnaofahamu ni mdogo, au qalila ma tadhakkarun, wachache sana kati yenu ndio wanaofahamu. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo. Tutakuja kuondokea kwenye aya ya 4 kwenye darsa inayofuata kesho biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim Sad. Allah ndo anajua zaidi tafsiri ya hizo herufi. Kitabun unzila ilaik, hichi kitabu umeteremshiwa ewe Mtume. Fala yakum fi sadrika harajun, usiwe na uzito moyoni mwako kukifikisha. Minhu, chochote kiliocho katika kitabu hiki. Litundhira qauman, litundhira bihi, umepewa kitabu hichi kwacho uwaonye watu. Wa dhikra lilmuminin, na ni ukumbusho au mawaidha tosha kwa waumini, wafikishie waumini. Alafu akaambiwa hao waumini, ittabi'u ma unzila ilaikum, na nyinyi hichi mlichoteremshiwa kifanyeni kazi. Ittabi'u ma unzila ilaikum, tekelezeni haya mlioteremshiwa, yafuateni haya mlioteremshiwa, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Wala tattabi'u min dunihi, musiwafuate wengine wasiokuwa Mola wenu. Mola wenu anaongoza, lakini hapa duniani wako wengine wenye miongozo yao wanaongoza. Mtatofautisha vipi kati ya mwongozo wa Mola wenu na miongozo ya hawa wengine? Au vipaumbele vyenu vitakuwaje mukipe kipaumbele cha kiumbe na mkidharau cha Muumba? Wala tatabiu min dunihi auliya, msimfuate mwingineo mkamfanya ndo msimamizi wa mambo yenu asiyekuwa Allah, asiyeelewana na Allah. Qalilan ma tadhakkarun, lakini wachache ambao mnafahamu, au wanaofahamu ufahamu wao unakuwa ni mdogo, kuwaidhika kwao kunakuwa ni kudogo. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kidogo pale, kwa sababu unayoyaona ni mambo yanayokuhusu wewe, utaona tu mambo mchanganyiko kama wewe ulivyokoroga. Umenielewa? Lakini kile ambacho uliishi nacho hapa, effect yake utaiona kwenye maisha ya barzakh.
Kwa hiyo kama ulikuwa uko kulia kweli, utaona bishara ya kwamba wewe ni mtu ambao uko safe, na kama ulikuwa ni mtu wa kushoto, utaona bishara za kwamba wewe ni mtu ambaye umeharibu, na kama umeyakoroga pia utaona ishara za kwamba mimi nimekoroga. Sasa ulichanganya asali, shubiri, sijui na nini, pilipili, wewe ukachanganya tu, ubunifu wako huo, utaona tu pia results. Jengine, Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.